Ilitarajiwa kuwasilisha ripoti yake kuhusu ripoti ya marekebisho ya katiba BBI leo, lakini hilo halikufanyika baada ya bunge kwenda likizo ya mwezi mmoja. Ijapokuwa kamati hiyo inatarajiwa kukutana baadaye wiki hii, hatma ya uwezekano wa kufanyika kwa kura ya maoni kabla ya mwezi Julai mwaka huu bado haujulikani. Musa Sala na maelezo kamili.
Hatma ya mswada wa marekebisho ya katiba bado haijulikani licha ya wanaounga mkono mswada huo kudai kuwa kura ya maamuzi itafanyika mwezi Juni au Julai mwaka huu. Kamati ya pamoja ya haki na sheria bungeni inayoangazia ripoti ya maridhiano ya BBI ilitarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni leo.
Present to this committee.
Lakini hiyo haikufanyika kwani bunge lilifungwa kwa mwezi mmoja kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuharamisha mikutano ili kupunguza maambukizi ya korona.
The ordinary sessions of the August House, including those of their committees, are hereby suspended until further notice.
Agizo hilo lilibadilisha ratiba ya bunge na kusambaratisha mipango ya kufanya kura ya maoni kufikia mwezi Julai mwaka huu. Lakini kinachowaumiza kichwa zaidi wa bunge ni madai ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwa shughuli ya kubuni maeneo bunge mapya 70 utachukua zaidi ya miaka 2.
During the first delimitation under the Constitution of Kenya 2010, the Interim Independent Boundaries Review Commission undertook data collection and first round of public hearings from May 2009 to November 2010.
Under Article 89 of the criteria for representation, which is by population, that ideally would have put a competent commission under notice that you needed to do some work on the question of delimitation.
Kulingana na ripoti rasimu ya kamati hiyo, wabunge hao wamedai kuwa kulingana na kifungu cha 89 ya katiba, ubadilishaji wa majina na mipaka ya maeneo bunge utafanyika miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu wa kuwachagua wabunge. Yote tisa la kumi ni kuwa uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi Agosti mwaka ujao, na kulingana na kifungu cha 89 cha katiba, ikiwa uchaguzi mkuu utafanyika katika kipindi cha miezi 12 baada ya kubuniwa kwa maeneo mapya ya bunge, uchaguzi huo hautafanyika katika maeneo hayo.
Sasa
Hata hivyo, kamati ya pamoja ya haki na sheria bungeni inatarajiwa kukutana kidijitali baadaye wiki hii kufuatia mkutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Kenyatta alipomtembelea Odinga kisiri nyumbani kwake wiki jana kabla ya kukagua miradi mbalimbali ya serikali. Musa Salah, TV47.